Habari za leo tena Bwana Kaniki na Bwana Fredi. Bila shaka wote tupo salama. Mimi naitwa Nasor Mansur Nasor, ni mratibu wa mabalozi wa usalama barabarani kwa kanda ya Kusini Mashariki, na bado tupo katika eneo lile lile la kukumbushana mawili matatu kuhusu usalama barabarani, na leo tutazungumzia wajibu wa msafirishaji kwa mujibu wa kanuni za LATRA za usafirishaji abiria. Sasa basi, msafirishaji yeyote yule ambaye kwa lugha yetu tunamuita mmiliki au mtoa huduma ya usafiri ana wajibu mbalimbali katika kuhakikisha anatoa huduma, lakini pia anapokwenda kuchukua leseni ya usafirishaji kwa ajili ya kutoa hiyo huduma ya kusafirisha abiria, ile leseni ina masharti yake ama ina wajibu wa kuhakikisha yeye kama mmiliki ama yeye ambaye anakabidhiwa ile leseni anautekeleza pindi anaposafirisha hao abiria. Kwa hiyo wajibu wa kwanza ni kuhakikisha gari linakuwa zima. Haijalishi kwamba yeye sio fundi, lakini mmiliki ndiye anayetakiwa kwamba gari lake liwe zima na linafaa kabisa kwa ajili ya matumizi ya barabara. Lakini wajibu wa pili ni kuhakikisha gari lake halizidishi abiria na linabeba kwa mujibu wa uwezo uliowekwa. Kwa hiyo hata kama mmiliki hayupo barabarani, lakini pia huu ni wajibu wake kwa mujibu wa kanuni za LATRA. Na kwa hiyo atakayetekeleza wajibu huu, yani yoyote kwa ajili yake, anapaswa ampe masharti hayo, na atakapoyakiuka basi anapaswa amwajibishe yeye mmiliki. Kwa hiyo kama anampa gari dereva, anapaswa amwambie. Kama anamkabidhi gari kondakta, anapaswa amwambie kwamba gari inapaswa ibebe abiria kwa mujibu wa uwezo wake. Lakini pia ahakikishe basi linakuwa na madereva wawili. Kuna yale mabasi ambayo yanakwenda kwa zaidi ya saa 8 yanatembea. Mfano basi ambayo inatoka Dar es Salaam inakwenda Tunduma, ile gari kivyovyote inatembea zaidi ya masaa 8. Gari ambayo inatokea Dar es Salaam inakwenda Ruvuma ama Songea, ile basi inatembea zaidi ya saa 8. Gari inayotokea Dar es Salaam kwenda Mwanza, hiyo basi inatembea zaidi ya saa 8. Kwa hiyo mmiliki ahakikishe kwamba gari hili linakuwa na madereva wawili. Lakini pia mmiliki wajibu wake wa nne, anatakiwa kuhakikisha gari linakuwa na kisanduku cha huduma ya kwanza inapotokea dharura yoyote barabarani, ili abiria hao waweze kupata hiyo huduma. Lakini wajibu wa tano, kuhakikisha gari linakuwa na kikusanyia taka. Lazima gari liwe na kikusanyia taka ndani. Kivyovyote ndani ya abiria watakuwa wanafanya matumizi ya kula, kunywa na mambo mengine yoyote ambayo yanafanyika kwenye gari. Hivyo haipaswi abiria wale kutupa takataka nje ama kutupa chupa ama vitu vya plastiki nje. Wanapaswa waweke wamiliki katika chombo chake. Lakini wajibu namba 6 ni kuhakikisha wafanyakazi wake wamesajiliwa. Kwa sasa LATRA tumeona wakipitisha matangazo mbalimbali kuhakikisha wanasajili madereva pamoja na makondakta. Kwa hiyo wewe kama mmiliki ama yeye kama mmiliki, wajibu wake pia kuhakikisha hawa anaowaajiri wawe wamesajiliwa kwa mujibu wa taratibu na kanuni za LATRA. Lakini wajibu wake namba 7, ahakikishe kwamba anazingatia wakati wote kuliweka basi katika daraja lililopewa. Yaani kama gari yake ni semi luxury, basi atahakikisha kwamba gari hilo litakuwa na ile semi luxury, yani vile vigezo vya hilo daraja. Kama gari atasema ni VIP ama ataomba leseni ya VIP, ahakikishe hivyo vigezo muda wote vipo, kwamba gari liwe na siti za 2x2. Mfano gari ya semi luxury inapaswa iwe na siti ya 2x2, iwe na TV, iwe na redio na mambo mengine mengine. Kwa hiyo huo pia wajibu wake. Lakini wajibu namba 8, hakikisha wajibu wa kutoa mfumo wa tiketi za kielektroniki ulioidhinishwa na mamlaka. Kwa hiyo huo pia wajibu wake. Abiria anapaswa apewe tiketi ya kielektroniki. Lakini wajibu wa 9, kwamba hakikishe anazingatia masharti mengine yoyote atakayopewa na LATRA. Kama kuna sharti lolote atakalopewa na mamlaka, basi anapaswa alitii. Lakini wajibu namba 10, kwamba ahakikishe anaajiri dereva asiyepungua miaka 30 na asiyezidi miaka 60. Huo ndio moja wa wajibu wake. Kwa hiyo ukiona vijana huko wa umri wa miaka 24, 25 amepewa anaendesha gari, hayo pia ni makosa. Lakini pia Wajibu namba 11, kuhakikisha gari lake lina VTS, ile Vehicle Tracking System, kwa ajili ya kudhibiti mwendo, lakini gari lake liwe na logbook, kuna daftari linatembea mle kwa ajili ya kusaini askari kwenye vile vituo vikubwa ambavyo wanapita. Lakini pia hakikishe kwamba gari lake linakuwa na mikanda safi, lakini pia inayofanya kazi. Huo ni wajibu wake kama mmiliki. Lakini wajibu namba 12, kuhakikisha gari lake linafanya kazi katika ruti iliyopangiwa. Hapa tuliweke vizuri kwamba unaweza ukakuta gari mmiliki A ana basi linakwenda Mbeya, lakini mmiliki A huyo huyo ana basi linalokwenda Mwanza. Kwa hiyo huyu mtu kama mmiliki anapaswa ahakikishe hili basi ambalo lina ruti ya Mbeya ndiyo linalotoa huduma Mbeya, sio lile linalotoa huduma ama lililopewa leseni ya Mwanza ndio litakwenda kutoa huduma hiyo Mbeya. Kama anahitaji kufanya hivyo, ahakikishe anaomba kibali maalum cha kufanya hivyo. Lakini wajibu mwingine namba 13, ahakikishe anatoza nauli ambayo imeidhinishwa na mamlaka. Mamlaka imekuwa ikipanga viwango vya nauli kwa madaraja mbalimbali, kwa hiyo anapaswa ahakikishe anatoza nauli zilizowekwa kwa mujibu wa mamlaka. Lakini pia wajibu wake mwingine ni kuandaa na kujaza orodha ya abiria aliyowapakia kwenye gari lake, ile tunaita manifest, ili awatambue, ili askari wetu barabarani watambue gari hili limebebwa watu wa aina gani na kina nani, basi lazima kuwe na hiyo manifest. Lakini wajibu mwingine namba 15, ahakikishe anatoa usafiri ama kusafirisha abiria kwa abiria ambaye ameshalipa nauli. Mfano, umekata tiketi yako kwa gari fulani, basi hakikisha huyo mmiliki anakusafirisha. Lakini anaposhindwa kukusafirisha, anatakiwa baada ya masaa mawili anapaswa akutafutie usafiri mbadala. Maana yake umeambiwa gari inaondoka saa 12 na umekata tiketi ya saa 12 mpaka saa 2 gari haijaondoka, huyu mmiliki anapaswa akutafutie usafiri mbadala ili wewe kama abiria uendelee na safari. Kwa hiyo upo wajibu mbalimbali na ni wajibu mwingi tu ambao unampasa mmiliki kufanya kwa abiria wake, lakini kwa sababu muda wenyewe wetu huu ni mdogo na hautoshi, nadhani niishie hapo. Sema kuna wajibu mmoja ni muhimu sana, ngoja nao ni uzungumze, wajibu wa kurejesha fedha iwapo abiria ataahirisha safari. Kwa hiyo kanuni nataka kanuni A, saa 24 kabla ya muda wa safari anapaswa arudishe nauli yote aliyochukua kwa abiria, lakini chini ya saa 24 lakini si zaidi ya saa 12 kufika muda wa safari, basi anapaswa ambadilishie tarehe ya safari au kumrejeshea 80% ya nauli yake. Lakini badala ya saa 12 hapo tena hana wajibu huo. Kwa hiyo tu hapa labda niliweke tena vizuri, abiria atakapotoa taarifa kabla ya saa 24 ya safari anapaswa arudishiwe nauli yake yote, lakini baada ya kupita yale masaa 4 lakini yasizidi masaa 12 kufikia muda wa safari, atapaswa arudishe nauli 80%. Asanteni sana kwa kunisikiliza na niwatakie wasaa mwema. Tukutane tena wakati mwingine.